Ni mkutano wa Chama cha Mapinduzi ambapo Umoja wa Wanawake Taifa UWT wanakuja kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na yale makubwa ambayo ameyatenda ndani ya miaka mitatu. Lakini wamegusia mambo mengi ikiwemo suala zima la urekebishaji na ujenzi wa miundombinu katika taifa letu. Lakini pia katika suala zima la elimu ambapo imetajwa kuwa zaidi ya bilioni 23 hutengwa kila mwezi kwa ajili ya kuhudumia masuala mazima ya elimu. Pili, ameweza kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 850 kwa mwezi hadi kufikia trilioni 1.7. Huyu ni Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Katika hafla hii ambayo imefanyika hapa katika viwanja vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Gaudensia Kabaka amezungumzia kuhusiana namna ambavyo walijiandaa kwa lengo la kumpongeza Rais na mwenyekiti Dr. John Pombe Magufuli.
Leo CCM oye! Wanawake, niseme neno moja tu, pamoja na pongezi hizi, kazi bado tuna miaka miwili. Miaka hii tunawakabidhi wakina mama, muweze kumsaidia Mheshimiwa Rais kueleza haya yote yaliyofanyika katika nchi hii. Rais hawezi kwenda kila kijiji, kila kitongoji.
Mtazamaji, mbali na tukio hilo, Rais pia ameweza kuzawadiwa tuzo ya heshima kwa kutambua mchango wake ndani ya miaka mitatu, ambapo UWT wamemkabidhi Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, tuzo hiyo ampelekee Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutambua mchango wake. Na hivi ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa.
Ndugu Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015-2020. Imetolewa na Umoja wa Wanawake wa Tanzania Taifa leo tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2018. Asanteni.
Mtazamaji, ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ibara ya 41 inazungumzia suala zima la miundombinu, ambapo shirika la reli Tanzania TRC nalo limeshiriki katika hafla hii ya kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa naye amezungumzia namna ambavyo treni hii ikikamilika itakavyotoa huduma bora kwa Watanzania.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachozungumza hapa ni kitu kimoja. Reli hii itabadilisha namna ya maisha tunavyoishi kama Watanzania. Itabadilisha kabisa. Lakini vile vile itabadilisha namna tunavyoweza kuwasiliana. Kwa maana nyingine nilikuwa nasikia waheshimiwa wabunge wameendesha magari usiku kucha kufika hapa. Wangeweza kutoka saa 12 saa 3 hapo hapa Dar es Salaam wakafanya shughuli zao, na kama nikurudi tena bungeni baada ya hizo shughuli saa 10 wako Dodoma. Kwa hiyo unaweza kuona ndugu zangu, mradi huu sio tu mradi wa reli, ni mradi ambao unajenga taifa letu.
Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia ni rangi za kijani na njano zimetawala kwenye ukumbi huu wa Sabasaba. Hii ni wazi kwamba kuna tukio kubwa la UWT, Chama cha Mapinduzi, wanawake wanafanya tukio lao kubwa hapa la kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa hatua ambazo amezichukua za kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini je, wana CCM wenyewe wanasemaje kuhusiana na tukio hili? Mtazamaji, hebu tuwasikilize wana CCM wenyewe.
Wana CCM nawaambia kwamba wana CCM wenzangu, tuzidi kumpongeza rais wetu na tuone kwamba kazi gani amefanya, na sisi tuwe naye bega kwa bega ili tuhakikishe miaka ijayo inayofika, kama miaka 3 amefanya hivi, Na amefanya mambo mengi. Kwa hiyo ina maana miaka ijayo kama tutaendelea naye mambo mengi yatabadilika katika nchi yetu.
Mimi mwenyewe binafsi yangu kwa kweli sijawahi kuona hadi rais kama huyu, nimempenda mno. Anatuinua sana wanawake.
Mtazamaji, mimi sina la ziada kutoka kwenye viwanja hivi vya Sabasaba, lakini ni wazi kabisa kwamba uthubutu wa Rais Dr. John Pombe Magufuli wa kuwaletea Watanzania reli ya kisasa ya standard gauge unakwenda kutimia. Mimi ni Beni Mwanantala kutoka hapa Sabasaba wa Reli TV. Asante.